We vipi unakuja bila hodi? Shida nini? Baby, vipi unaingia bila hodi kwenye vyumba vya watu? Alafu baby, si uliniambia upo naye? Vipi? Kwa maana hiyo ulinidanganya mimi? Naomba unijibu Zumba. Zumba, alafu ushanipa ujauzito.
What?
Baby. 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 Baby.
Ah. Sasa ah, nenda basi. Khadija. Khadija. Nisikize basi Khadija. Nisikize basi. Khadija. Naomba nisikize basi. Ni shetani tu alikuwa amenipitia. Ilikuwa sio akili yangu.
Unanilipa kwa haya, si ndio? Unanilipa kwa haya.
Usilie basi.
Kipi kikubwa nilichokosea?
Khadija. Naomba ufute machozi yako. Nakuomba basi nisamehe. Ni shetani alikuwa amenipitia, sio mimi.
Naomba nimefanya nini?
Khadija. Khadija. Khadija.
Nimekukosea nini?
Khadija. Khadija, nisikize basi.
Mimi nimekukosea nini?
Nisikize basi.
Nimefanya kipi kikubwa kwako mpaka unifanye unitendee ujinga huu? Kumbe ni kweli, si ndio? Kumbe ni kweli?
Khadija.
Yes.
Nisikize, nisikize, nisikize nikwambie. Ni shetani alikuwa amenipitia.
No. Hivyo nimefanya nini mpaka nikuelewe?
Sio mimi, nilikuwa nimewekewa dawa kwenye kinywaji. Naomba nisamehe Khadija. Khadija.
Baby. Shida nini? Mbona kama upo sawa?
De,
Naam baby.
unajua kuna vitu vingine sipendi sana kushirikisha kwa sababu naamini wanaume ndio tumeumbiwa mateso. Hapa kati nimeyumba sana kibiashara. Yaani genge langu kiukweli halivutii. Vitu vingi vimeuzika alafu nimeshindwa kuvirudishia. Yaani kuna namna fulani kuna wengine wanakuja ananunua, anakupa, harudishi. Alafu inaenda mtu unamdai mpaka unakata tamaa. Yaani hapa nilikuwa na shida na 50,000 tu. Nikipata hiyo 50,000 nataka nikazimue lile genge. Genge halihitaji mtaji mkubwa, wewe mwenyewe unajua.
Baby, kwani natarajia nikikupa hicho kiasi cha pesa unachotaka, kwa hiyo inamaanisha utapata furaha yako.
Yaani yeah.
Sawa baby. Unajua siku mbili sijaenda shule. Siku mbili hizi tatu nilikuwa nasukasuka watu ili nipate hela mtihani. Kwa sababu wewe una shida, acha nikupe wewe. Then tutajua tunafanyaje. Yeah, baby.
Khadija,
Yeah, baby.
wewe ndo mwanamke pekee unayejua thamani yangu katika maisha yangu. Natamani hata niangushe chozi.
Usijali baby. Yote kwa sababu nakupenda. Usiwaze.
Asante sana Khadija. Mungu akapate kukuzidishia hichi.
Usilie baby.
Hadi machozi yananitoka, sio niseme.
Usilie, shida nini? Acha kulia baby.
Yaani na marafiki na ndugu,
Usiwaze. Mimi si mpenzi wako.
lakini wewe ni zaidi ya ndugu, sio mpenzi tu.
Sasa shida.
Na kweli nitakupenda sana Khadija,
Tafurahi kusikia.
sitakusaliti,
Sawa baby.
nitakujali na kukulinda. Di,
Naam.
wewe ndo mwanamke pekee unayetambua thamani yangu,
Najua baby.
na kuahidi sitaweza kuruhusu tone la chozi lako au uso wako ukihuzunika juu yangu. Na kuahidi nitakupenda, nitakuthamini, nitakulinda na kukutunza siku zote za uhai wangu.
Asante baby kwa kusikia hii.
Wedi. Di. Wedi. Mbona unalia? Shida nini? Hem, nyanyuka bana tuondoke. Twende. Twende. Nataka uniambie sasa kilichokusibu. Niambie, maana mimi ndo dada yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Mimi dada zaidi cha kukwambia. Mapenzi hapa tu dada ndio yananisumbua.
Anayekutesa wewe nani mdogo wangu?
Dada unamjua?
Namjua. Zumbe huyo? Ndio anakufanya wewe unalia.
Dada hakuna mwingine.
Kwa mwanaume gani huyo? Huyo Zumba si kitu gani si Zumbe? Ulomng'ang'ania wewe asiojulikana mbele wala nyuma, anaenda kama anarudi, hata kuvaa hajui. Hivi kwanza umuone jinsi alivyo? Di. Umenichosha kwa kweli.
Dada, tatizo mapenzi.
Ujinga huu. Kajua unalia kitu cha maana, mbona unalilia ujinga utopolo? Ndio mtoka mimi nikanunue vitu vya kupika mchanganya.
Sema nakusikia.
Khadija mpenzi wangu,
Kwanza mimi sio mpenzi wako.
naomba unisamehe. Ilikuwa ni shetani tu kanipitia. Na isitoshe, yule mwanamke alikuja peke yake nyumbani bila kumuita, na alikuwa anataka kunibaka. Afadhali ulivyotokea wewe.
Kumbe ni chizi eh?
Mimi chizi kweli.
Kuanzia sasa hivi futa namba zangu na mimi nifute namba zako.
Khadija, kosa langu ni lipi? Naomba nisamehe basi. Mimi ni binadamu pia, nakosea, sijakamilika.
Upuuzi wako wote nimeusikia. Karekodi kila kitu nimekisikia, kila kitu ulichoongea katika simu.
Inamaanisha mimi unipende unafuata pesa kwangu, si ndio?
Hi? Umesikiza mpaka mwisho?
Kumbe chizi wewe.
Amna, wale ndo tabia zao, wanapenda tu kunizushia mambo mtaani. Imai tu aniharibie.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe ndugu yangu, samahani lakini. Bila shaka wewe ndo Zumba. Samahani da. Mimi najua unifahamu ila mimi nakufahamu fika Zumba. Sio siri, naongea kama mwanaume mwenzako. Naomba uniachie yule demu.
Demu gani?
Khadija.
Sikia nikwambie, ipo hivi. Cha kwanza naona kama umekuja kunidharau katika ofisi yangu. Sawa. Alafu cha pili mimi sio mtu wa mademu. Umeona yule Khadija yule anapenda mimi, simpendi. Alafu mimi mtu wa kupiga na kubwa na mademu kinda kinda mjomba. Si umeelewa?
Ndio maana nikatanguliza msamaha kama mwanaume mwenzako. Najua Khadija una malengo naye, mimi nina malengo naye, nampenda. Naomba uniachie Zumba. Nakuomba kama mwanaume mwenzangu.
Sikia dogo janja. Shika hii ninayokuambia. Siku hizi watu wapo bize kutafuta pesa. Wapo watu bize kutafuta ajira, watu watafuta mademu. Alafu mbona unakaa na mshamba sana wewe?
Ndio maana mimi nikakwambia naomba unisamehe ndugu yangu. Naomba tu niachie yule binti.
Ila naomba nikwambie. Sikutaki. Fanya maisha yako. Ukiniona nione kama mbogo.
Khadija. Sawa, nimekubali. Najua umeniacha. Ila chukua basi zawadi. Chukua. Nakupenda Khadija.
Nakupenda pia.
Wewe mwanangu nilikuwa nakuona ni kundi wanaume kumbe bwabwa.
Sasa mbona unaniambia hivyo Zumba?
Siku ile umekuja ofisini pale una flow naomba msamaha, sina kumbe ulikuwa unanichola afu na rekodi nenda kumuonesha yule dem mimi nionekane malaya au sio?
Yaani mimi sikupanga iwe vile yani.
Sasa sikia nikwambia, yani kama mbwai mbwai tu, mimi nimekaa jela nimekaa Milembe. Hamna mtu yote asiyejua kama mimi chizi. Muwe nimepagaa vile vile kinda kinda poda poda muda wote na kusaka. Yaani kiambia wana wewe na sikucheleweshe umeshautaanisha. Sasa ushatangaza vita. Na nilikuwa na mpango kwa cheo mwanamke lakini umelikoroga na utalijua mwenyewe.
Basi ndugu yangu mimi naomba unisamehe mimi. Nisamehe mimi ndugu yangu.
Unaenda wapi? Nani kakuruhusu wewe?
Kama nisamehe.
Hii vita haishi. Yaani sio kama vita haishi. Ndio kwanza kumekucha filimbi napigwa tunaingia vitani. Wewe kwenda kumnani unajaa tu. Mimi popote pale nakuwa wewe mchumba na kutafuna popote pale. Hiyo mwanamke wangu mimi.
Sawa.
Afu wewe mchumba.
Sawa ndugu yangu. Da, mwanangu ule mchongo umeenda ndivyo sivyo. Nimefanya kama ulivyoniambia, lakini cha ajabu yule demu kenda kamwambia yote yule jamaa. Na jamani nimekutana naye kanitingisha ile hatari.
Sasa wewe unaogopa nini ndugu yangu? Unaogopa nini hapo? Sikia nikwambie. Yule ni mshamba tu kama washamba wengine. Hicho kitu kisikutie pressure ukakosa amani. Afu yule ni mchumba tu yule. Anakupigaje mwanangu, unatetemeka, unakuwa unaogopa, unakuwa na wasiwasi kama hiyo.
Yule jamaa anachoogopa kaniambia kakaa jela, kaenda Mirembe, yani nikikutana naye ama zake ama zangu.
Chanazi, usiogope. Hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Alafu sikia nikwambie, na kuhakikishia nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka kuhakikisha yule mshamba yule tu tunamudu yule. Ana nini yule?
Da. Mimi ndio maana nakupenda sana rafiki yangu. Yaani na safari hii akinifuata, lazima nikufuate tukamuonyeshe.
We njoo, unaogopa nini? Usiogope. We njoo, yule mchumba tu yule atafanya nini? Huku mtaani kote huku ananijua mimi. Nani asiyenijua? Yule mwanangu yule mchumba tu akufanya chochote, we fanya unachokitaka kwa yule mwanamke. Sijui umeelewa? Cha kukushauri sasa. Unajua hawa watoto wa kike hawa wanadanganyika kwa vitu vidogo vidogo tu. Cha kufanya sasa hivi nimeshakupa mbinu ya kwanza, umeenda kule imekutia wasiwasi, unaogopa, lakini sasa hivi we dili na mtoto wa kike. We achana kudili na yule mshamba, dili na mtoto wa kike. Ingia sokoni, nunua vizagazaga, vizawadi zawadi, mpelekee mtoto wa kike nyumbani pale. Oya, dakika mbili nyingi utashangaa tu yule pale anamsahau anakufuata wewe.
Da, yani ni bonge la idea umenipa. Hakika nikifanya hivyo yule mwanamke achomoke. Na wanawake si wanapenda vizadi vizadi. Mimi nitafanya vizadi vidogo vidogo na vitafuta nampa. Lazima yule nimpate. Na mwanangu mimi nikimpata, yule nafunga naye ndoa kabisa yani.
Oya, ukifanya hivyo yani utakuja unishukuru kabisa, imeisha hiyo.
Da.
Kwa sababu mbinu hiyo wamekuwa wametumia watu wengi na wamefanikiwa. Sasa unakuja unatetemeka tetemeka tetemeka.